Mfumo huu ambao unaitwa Case Management Information System ni muhimu sana katika kipindi hiki ambacho mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kusisitiza juu ya kwenda kwenye digital government. Na hapa amesisitiza sana juu ya mifumo yetu tunayoijenga kusomana, kwa sababu imegawanyika. Tulipokuwa tuna upande wa mashtaka haupo katikati ukiwa umekamilika, na upande mwingine wa daraja tuna wanaopeleleza na kuchunguza kesi kwa maana ya polisi, TAKUKURU na vyombo vingine, lakini upande mwingine mahakama inasubiri, na mahakama naye imefika mbali sana katika maendeleo haya ya kujenga mifumo ya kidijitali ikiwemo artificial intelligence. Mahakama wamefika mbali sana. Ilikuwa ni kama kazi bure, kwa sababu anayepeleka kesi za jinai mahakamani ni DPP. Kwa hiyo kukamilika kwa mfumo huu ni mafanikio makubwa, na kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo yake anayatoa mara zote, ambaye amepelekea kuleta pia uwekezaji wa rasilimali hata kufikia kukamilika kwa mfumo huu. Na haya yote yanatokea katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 na Mpango wa Taifa wa Maendeleo wa miaka mitano, yani 2021 2022 na 2025 2026. Yote inatambua nafasi ya TEHAMA katika kufikia malengo ya taifa na hivyo kusisitiza juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA katika utekelezaji wa shughuli za serikali na utoaji wa huduma kwa umma. Pamoja na mambo mengine, Sera ya Taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 inasisitiza juu ya serikali kutumia fursa zitokanazo na TEHAMA pamoja na matumizi sahihi yenye tija ya mifumo ya TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi wa taasisi unaosaidia kutatua changamoto za kiutendaji, kudhibiti makusanyo ya mapato ya serikali, lakini pia kujenga na kuboresha uwezo pamoja na kuimarisha mawasiliano miongoni mwa wadau wa serikali mtandao. Tunapunguza human contact, tunapunguza kupelekeana mafaili, na ukibaki na faili unaulizwa kwamba kwa nini uko nalo kwa siku hizo zote. Ni mafanikio makubwa sana na itarahisisha sana haki kwa watu wetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili kuhakikisha TEHAMA inatoa matokeo yatarajiwa, jitihada mbalimbali zimefanyika katika maeneo ya sera, sheria, kanuni, miongozo na viwango vya serikali mtandao, ambayo vimesaidia katika kusanifu, kujenga, kusanikisha na kuendesha mifumo na miundombinu ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Ndugu wageni waalikwa, tumekusanyika hapa leo kwa nia ya kuzindua mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa kesi ambao unatambulika kama Case Management Information System pamoja na tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mfumo huu ambao umejengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka utakuwa ndio mwarobaini katika kuhakikisha kwamba case flow management sasa zinatokea na kwamba haki kwa watu wetu itakuwa haichelewi. Na lengo kuu la mfumo huu ni kurahisisha utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kushughulikia kesi mbalimbali, lakini pia usimamizi na uendeshaji wa kesi za jinai. Kiujumla, mfumo huu utaweka wazi na kupunguza malalamiko kwa wananchi juu ya maamuzi mbalimbali yanayotolewa na mahakama. Kama ambavyo tumeambiwa, in real time mtu anaweza akapata feedback ya kilichotokea katika maamuzi ya kesi. Na hili limekuwa ndiyo malalamiko makubwa watu wanapotaka kuendelea na hatua zinazofuata juu ya maamuzi ya kesi zao.
Wizara ya Katiba na Sheria imejizatiti kuimarisha jitihada za kuhakikisha inatengeneza mifumo madhubuti ya TEHAMA ili kuimarisha utendaji kazi katika wizara na taasisi zilizoko chini yake pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia hapa kwamba taasisi zetu zote lazima zisomane na tuweze kuwasiliana kwa karibu ili tutoe huduma kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu kuwa haki ni swala muhimu sana na inapaswa itolewe kwa wakati.
Kwani haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa. Hivyo kupitia mifumo ya TEHAMA tunataka kuhakikisha haki zote zinatolewa kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao imetengeneza mfumo wa usimamiaji na uendeshaji wa kesi ujulikanao kama Case Management Information System, ambao umetengenezwa na wataalamu kutoka ndani ya serikali. Mfumo huu ni kiungo muhimu katika utekelezaji wa majukumu katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wote waliopo katika mnyororo mzima wa haki jinai na sekta ya sheria kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya sheria imejiwekea malengo thabiti katika kuboresha utendaji kazi wake kwa kutumia mifumo ya TEHAMA kupitia programu ya e-Justice. Aidha, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika hotuba yake ya Januari 31, 2023, wakati akizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alieleza umuhimu wa uwepo wa mfumo jumuishi wa haki jinai na mifumo kusomana. Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea kutekeleza maagizo yote ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mfumo huu ambao siku ya leo tunauzindua na kupokea mahali hapa. Kupitia mfumo huu tutaweza kupata taarifa za kesi mbalimbali zilizoshughulikiwa, hatua zilizofikia.
Mifumo inaleta ufanisi katika utendaji kazi, lakini pia inaokoa rasilimali muda ambayo inatumika katika kufuatilia manual ambayo tumetoka katika historia hiyo. Sio hivyo tu, inaleta uwazi na kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa maendeleo endelevu lengo la 16 ambalo kama sekta ndiyo tunalitekeleza, tunahakikisha kwamba wananchi wamepatiwa haki katika mnyororo mzima wa haki jinai nchini. Kwa kipekee tuwapongeze sana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua hii na ambayo tunajua ni commitment kubwa sana swala la mfumo mpaka lifikie hatua ambayo tumeiona leo katika demonstration. Commitment kubwa sana imefanyika ya kutoa muda na kudedicate ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Bado tunasema kama wizara pamoja na wadau wote tunawashukuru sana Mamlaka ya Serikali Mtandao ambao wameendelea kuiwezesha uwezeshaji wa jukumu hili, lakini pia wadau wengine wote, wasimamizi ambao ni Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma, lakini na sisi kama sekta tutaendelea kushirikiana hususani katika integration ya mifumo hii na wadau wote ambao wanahusika katika utoaji haki nchini, lakini pia ufanisi na utoaji huduma kwa wananchi na kuhakikisha kwamba haki zao zinapatikana kwa wakati.
Naombe watumishi wenzangu Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, basi tuutumie mfumo huu kikamilifu kwa kuingiza taarifa zile kwa wakati, lakini taarifa sahihi. Tunapopokea jalada, tunapoandaa hati ya mashtaka, hukumu zinapokwisha, zote tuziingize na kuzipandisha kwa wakati kabisa. Lakini tunapotoka mahakamani baada ya kupokea zile amri za mahakama, kuziingiza kwenye mfumo pia. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakuahidi wewe na pamoja na viongozi wetu wote kwamba mfumo huu tutautumia kikamilifu kabisa na utatusaidia kupata taarifa na kumbukumbu sahihi.
Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imesanifu na kujenga na kusimamia uendeshaji wa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa ushughulikiaji wa kesi ujulikanao kama Case Management Information System. Lengo la mfumo huu ni kuratibu shughuli zinazofanywa na ofisi ya NPS ambazo ni kufungua na kusimamia uendeshaji wa kesi za jinai nchini. Hivyo, mfumo unakusanya, kuchakata na kutunza taarifa za kesi za jinai. Mpaka sasa kesi za jinai zaidi ya 17,411 zimesajiliwa katika mfumo huu, ambapo kati ya hizo kesi 7361 zimeshafika mwisho na kutolewa hukumu, wakati kesi 10,050 zipo katika hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi. Aidha, mfumo huu umejengwa kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi zinazohusu uendeshaji wa mashtaka na kusaidia katika uandaaji wa mipango ya ofisi na utoaji maamuzi mbalimbali pamoja na uandaaji wa taarifa zinazowasilishwa kwenye mamlaka nyingine. Ikumbukwe kuwa utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao ni moja ya maeneo muhimu ya maboresho yanayofanyika na yanayoendelea kutekelezwa katika utumishi wa umma ambayo yamesaidia kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma. Hivyo, ujenzi wa mfumo huu ni mwendelezo wa jitihada za mamlaka za kuhakikisha taasisi za umma zinatumia vyema TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Ndugu mgeni rasmi, itakumbukwa kuwa lengo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwa na serikali ya kidijitali inayofanya kazi kwa ufanisi na kutoa huduma kwa umma pamoja na kutoa mchango katika maendeleo ya taifa letu. Kwa kuzingatia azma hiyo, Mamlaka ya Serikali Mtandao itaendelea kuziwezesha taasisi za umma kutumia TEHAMA katika kuboresha utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku na kutoa huduma bora kwa umma. Aidha, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuimarishe matumizi ya TEHAMA ili kwenda sambamba na mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yamepelekea shughuli nyingi duniani zikiwemo za kiuchumi kwa sasa kufanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo niwahakikishie kuwa eGA itaendelea kufanya tafiti ili kuleta bunifu za mifumo ya TEHAMA itakayoliwezesha taifa kufanikiwa kuimarisha utendaji kazi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya katiba na sheria ili kuendeleza taifa letu. Mamlaka ya Serikali Mtandao imejipanga kufanya mageuzi katika utoaji wa huduma mtandao. Sanjari na hilo, tumejipanga kutekeleza kikamilifu matakwa ya kisheria pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inawasiliana na kubadilishana taarifa. Hivyo mfumo huu umeunganishwa na mfumo mkuu wa kuwezesha mifumo ya serikali kubadilishana taarifa, yani Government Enterprise Service Bus. Mpaka sasa mfumo huu unaokabidhiwa leo tayari umeunganishwa na mifumo ya polisi, TAKUKURU na mahakama, ambapo polisi na TAKUKURU tayari wameshaanza kubadilishana taarifa, mahakama wanaanza kubadilishana taarifa tarehe 3 Septemba inayokuja.
Kwa maelezo na msaada zaidi, wasiliana na Mamlaka ya Serikali Mtandao kupitia tovuti ya www.ega.go.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Karibu tuijenge serikali kidijitali.